Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, leo tunakuletea kipindi na maudhui bora ambayo huenda ulikuwa hujawahi kuyapata. Ni kipindi kipya kabisa ambacho kinakuja na anwani bora mno. Bila shaka naamini kabisa utastafidi makubwa, lakini pia utapata faida nyingi mno, na haswa tukiwa na Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, bila shaka tutakwenda kuvuna yale yaliyokuwa bora kabisa. Kipindi chetu hewani ambacho sasa kinatambulishwa rasmi siku ya leo kinasema uzito wa ilmu na dhana potofu zilizojengwa katika jamii yetu. Ndio kipindi ambacho bila shaka kiko hewani, na lengo tu ni kutaka kutazama, je, hizo dhana zilizopandikizwa katika elimu hizo zimekaaje na vipi zilivyoleta athari kubwa katika jamii na watu kuamini kabisa elimu hizo hazifai. Tutaungana Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali moja kwa moja atakwenda kutujuza nini ambacho kilichofichwa ndani ya elimu hizi na mpaka watu sasa kuona zikitumika elimu hizi zitakuwa na natija kubwa, lakini pia wazipige vita na kuzipa dhana potofu na watu kuaminishwa hivyo ili zisiweze kutumika. Na muda huu ni kwa ajili ya salamu kwake Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Vipi hali yako daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tumesafiri kwa safari iliyo salama kabisa na nzuri ambayo bila shaka haikuwa na misukosuko, kutoka katika ardhi ya Oman moja kwa moja katika jiji la Dar es Salaam, na sasa tupo katika studio zetu, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kinakuja kwa anwani uzito wa elimu hii na dhana potofu kwa jamii zetu ambayo tuko nayo kwa sasa, imekuwa imegubikwa na dhana ambazo tofauti tofauti, na haswa ikibainika elimu hii itakuwa na matunda au na manufaa kwa watu, basi inaingiziwa dhana potofu. Sisi tutaanzia hapa katika hili neno dhana potofu katika elimu ambazo watu wamekuwa wakizipiga vita kwa dhana hizo. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ninacho kipindi ambacho tumekiandaa kwa lengo la kuwazindua watu. Anwani kipindi chetu kinasema uzito wa elimu hii na dhana potofu kwa jamii. Sasa langu neno la mwanzo kabisa kwako ambalo tunataka jamii sasa iweze kubaini haya ambayo yaliyotengenezwa na hizi zilizotengenezwa, je, zina usahihi kiasi gani na je, zina upotevu kiasi gani, ili watu kunufaika na elimu hizi. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tuna mambo ambayo watu wanaweza wakahisi kwamba hayawezekani. Mmoja, mimi ninayo majambo yangu na majambo yangu sitaki watu wengine waweze kuniona, haswa kwa masiku mawili matatu, mwezi, mwaka na kadhalika. Nini kifanyike kwa taaluma na ilmu ili macho ya watu wasiweze kuniona kwa masiku ambayo mimi sitaki kuonekana na mtu wa aina yoyote biidhnillah subhanahu wa ta'ala?
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Hili jambo ni jambo mujarabu sana. Lakini kadhalika katika anwani ya kipindi chetu kama ulivyosema, ni anwani ambayo inayowataka watu wajitathmini kwanza. Na katika kujitathmini kwao watapata kwa usahihi kabisa ni kwa nini watu wametengenezewa dhana potofu dhidi ya ilmu hizi nzito nzito, ilmu ambazo wanadamu lau kama watakuwa nazo na wakapita vizuri, haswa Waislamu, basi bila shaka wataimiliki dunia na bila shaka watakuwa wao ni watu wa mbele sana, na bila shaka watauona ukuu wa Allah subhanahu wa ta'ala, na bila shaka watakuwa wacha Mungu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kipindi kinachosema uzito wa ilmu hii, jambo la kwanza, ilmu hii ni ilmu gani?
Lakini kadhalika ikamaliza title na dhana potofu. Je, hizo dhana potofu ni zipi? Insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika kipindi hiki tutapata kuyafahamu hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, bila shaka leo kuna mtu inawezekana akawa na simu yake na simu hiyo anataka kumpigia mtu, labda yule mtu yeye ni raisi. Jambo la kwanza, lazima kwanza uzijue namba za raisi. Baada ya kuzijua namba za raisi, swali la pili, we ni nani unayetaka kuongea na raisi? Je, hadhi yako ni hadhi ya wewe kuongea na raisi? Hilo ni jambo la msingi sana. Ukibaini ya kwamba wewe hadhi yako si ya kuweza kuongea na raisi, maana yake hata namba ya raisi kwako itakuwa haina maana yoyote, kwa sababu hadhi yako hata ukimpigia huwezi kumpata. Na hata ukimpata akisikia sauti yako atakata simu, kwa sababu wewe sio wa hadhi yake. Wahaluma jara na mfano wa hayo katika hali za namna hii. Ndugu zangu, ilmu ambayo tunayokusudia ni ilmu nzito ambayo katika uzito wake watu wakiitumia, basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa uwezo wake Allah, mtu ataweza kujificha an ayuni nadhirin, kutoka katika macho ya watu wanaotazama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna maalumati hapa, na ilmu hizi wakaingia wahuni, wakaja kuzitia dosari na kuziletea dhana iliyokuwa mbaya kwa kutangaza na wao wenyewe kujiaminisha na kuaminisha watu wengine na kuzitengenezea mazingira yasiyokuwepo na kuzipa hukumu ya kwamba ni ushirikina. Ukiuliza aya inayozihukumu ilmu hizi kuwa ni ushirikina, hakuna, na kama ipo aya itachomekwa mahala si pake. Ukiuliza hadithi ambayo inayoeleza kwamba ilmu hizi ni ushirikina, hakuna, na kama ipo basi inachomekwa hadithi mahala ambapo si pake katika hali za namna hii. Lakini kadhalika utaona hii ni mitazamo ya watu fulani fulani waliopewa tenda na Mayahudi ili kuja kuzidogosha ilmu hizi na kuzifanya watu wasizisome kabisa, ili wao Mayahudi waweze kutake advantage na kuweza kuwafanyia Waislamu chochote wanachoamini wanaweza kufanya, maadamu ilmu za maarifa haya watakuwa hawana katika hali za namna hiyo. Yani hiyo ndo hasa kilichotengenezwa kwa Mayahudi ili kadhalika kuwafanya Waislamu wasizijue zile ilmu nzito nzito, kwa sababu lau kama wakizijua watawapa tabu sana. Sasa biidhnillah, mimi leo nataka nitoe ilmu kwa uchache sana dhidi ya maarifa haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Akija mtu akwambia ushirikina, mwambie naomba aya inayoonyesha kwamba ilmu hii ni ushirikina, au mwambie naomba hadithi inayoonyesha kwamba ilmu hii ni ushirikina. Utaona hiyo aya inayokuja utacheka shekhe. Utaona hiyo hadithi inayoletwa utacheka. Yani baina ya ilmu hii na hiyo aya itakayoletwa, aya inakwenda magharibi, ilmu hii yani hiyo hukumu inayoletwa inakwenda mashariki. Matatizo matupu katika mazingira kama haya. Kwa hiyo lazima watu tuamke, tuwe makini sana na genge hili ambayo limeletwa kuja kuzifuta ilmu zote zile kubwa kubwa, ili mradi kwa kuzipa majina mabaya mabaya. Bali utapata maneno ya watu tu, qala fulanu hadha shirku, qala fulanu hadha shirku. Ye fulani ndio nani anakuwekea wewe sheria, na ye fulani ndio nani anayekuwekea wewe hukumu? Ni nani yeye katika hali? Hebu jiulize tu swali, amesema fulani, huyo fulani ndio nani anakuwekea wewe sheria? Huyo fulani ndio nani anakuwekea wewe hukumu? Lazima uamke wewe ndugu yangu katika mazingira kama haya. Ndugu zangu, waalam, naingia sasa kidogo. Tambua, hadaka Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala amekuongoza, anna hadhihi alasmaa, ya kwamba majina haya, idha qara'ataha, pindi ambapo utapoyasoma majina haya, Ataka rauhaniyu biayi maudhiin qaadta fih, atakujia mmoja miongoni mwa rauhan. Tukizungumza marauhani, maanake tunazungumzia viumbe wema ambao wanaomjua Allah subhanahu wa ta'ala na wakapita katika taratibu za maelekezo ya Mwenyezi Mungu na hata maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin Nini maana ya maneno haya?
sallallahu alayhi wasallam.
Ni sawa na wewe baada ya kujua namba ya unayemtafuta, cha kwanza utafanya vitu vinavyoitwa dhaghatur zirri, kwa maana utaanza kubonyeza vitufe katika simu yako. Utabonyeza ile, yani zile rumuz za ile namba ambayo wewe unaitaka. Alafu kisha baada ya hapo itatupwa katika tabaka la troposphere. Tabaka hili la troposphere yatakwenda kama mawimbi. Haya mawimbi yatakwenda katika receive ya simu ya mtu husika, yatapokelewa yakiwa ni mawimbi yaliyokuja katika mfumo wa hewa. Baada ya kupokelewa katika simu, yatabadilishwa na kuwa katika mifumo ya umeme. Kisha baada ya hapo itasikika sauti, ima ya kuamrisha au ya kukataza, ima ya kupendezesha au ya kuchukiza, ima ya kuhuzunisha au ya kufurahisha, na mfano wa hayo. Ndio pale unasema halo, ujambo mpenzi wangu, neno la kufurahisha hilo. Mpenzi naye anasema nami pia si jambo. Lakini yote haya yameanza kutumika nini? Zir. Umebonyeza zir, kwa maana umeanza kubonyeza kitufe. Kile kitufe ulipobonyeza kikatupa troposphere. Ikiwa kama mawimbi, troposphere nayo katika waves zake zikapita zikaelekea pale katika receive ya simu yako, ikapokelewa kama mawimbi. Simu nayo inachofanya ni kubadili yale mawimbi kuwa sauti, lakini sauti ambayo yenye mifumo ya umeme, na kisha wewe ukasikia hicho ulichosikia katika mazingira kama haya. Hakuna shetani, hakuna jini hapo, wala hakuna uchawi, ni ilmu ya kawaida sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Basi ndio hivi hivi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ukitaka jambo linakwenda katika hali za namna hii, kwa maana maneno haya utapoyasoma ni sawa na zile namba unapobonyeza. Basi kadhalika ukasoma haya, ataka rauhaniyun bi ayi mawdhi'in qa'adta fi, bila shaka atakujia mmoja katika viumbe wema mahala ambapo wewe mahalapo umekaa unafanya majambo yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Akishakujia ufanye nini? Fatlub lahu ta'ata wasuhbata walikhtifaa an uyuni nnas. Kinachotakiwa wewe kufanya, mwambie sasa, bila shaka mwambie akutii, akusikilize, kwa sababu wewe mwanadamu ni kiumbe bora. Lakini wasuhbata, na umtake awe sahiba, kwa maana awe rafiki yako, awe wa karibu yako. Wal ikhtifaa an uyuni nnas, lakini kadhalika na hata ukitaka akufiche katika macho ya watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa nini cha kufanya lau kama utataka kujie huyo rauhani, kwa maana kiumbe mwema kabisa huyu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wankush inda alibtidai hadhihi alasma, basi kitu kinachotakiwa andika katika mkono wako majina haya kama jinsi ambavyo itakavyokuwa katika mkono wako. Simu ambayo bila shaka ina tarakimu, lakini kadhalika ina rumuz, alama ambazo kwa alama hizo zinaonyesha maalumati yako mkononi mwako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bas unaandika pale katika mkono wako, unaandika nini? Unaandika namba hizi ambazo ni namba mujarrab za namna gani? Sasa utaweza kumpigia kwa namba hizo arwahu ruhani. Kisha wakaja pale na wewe ukatoa maagizo kama kiumbe bora, maagizo yakatekelezwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Namba zenyewe ni zipi? Ni hizi: atashin, aitushin, lashin, shaltain, shalyatian, shalyatan, falnata, Aqtal kushin, hizi ndio namba. Sasa mtu anaweza akajiuliza hizi ni namba gani wakati unaona maneno yametamkwa? Naam, kama jinsi ambavyo wewe unaweza ukabonyeza katika simu yako alafu jina likaja pale Samia Suluhu Hassan, ulichobonyeza wewe namba, lakini pale kumekuja nini sasa? Kwa hiyo haya ni maalumati, ni maarifa tunayo sisi Waislamu. Bahati mbaya tu limekuja genge la wahuni likaja kutengenezea mazingira na kuzitia jina baya ilmu hizi, ambayo pia na yao wenyewe yana masimu na yanatumia ilmu hizi bila kujua kama yanatumia kwa njia nyingine yaani kwa mlango mwingine yanatumia na ni sawa, lakini tukitumia sisi kwa taratibu maalumu ni ushirikina na ni haifai. Yaani hawa watu akili zao ndogo sana kwa kweli. Wallahi Mwenyezi Mungu awanusuru na awalinde katika hali za hizi. Ndio namba ambazo natakiwa uandike katika mkono wako. Haya, kisha baada ya kuandika katika mkono zisome hizo namba. Na ndio maana hata wewe unapoambiwa, yani wakati unapotaka kusendi mane, hakikisha namba unaziandika kwa umakini. Hakikisha ndio maana yake, zisome. Kisha baada ya kusoma wazim bil azimati 51 mara, hapa sasa ndipo pale unakwenda kubonyeza kile kitufe cha okay. Kwa maana utaazimia mara 51. Maana yake hiyo ndio kile kitufe sasa cha kubonyeza pap okay, unaruhusu mawimbi sasa yanatupwa troposphere katika hali za namna hiyo. Sina kwenda sawa hapo al-akh Sheikh Hussein bin Diwan.
Nzuri kabisa.
Naam. Fa innahu yahdhuruka, bila shaka atakuhudhuria, yani rauh min arruhani fala takhaf minhu, usimwogope, fahuwa sayyidun, kwa sababu huyu kwanza ni mbora katika hali za namna hiyo. Kama jinsi ambavyo wewe ukibonyeza kile kitufe troposphere inapokea mawimbi yako na yenyewe inatuma katika simu ya uliyempigia. Kisha baada ya simu ya uliyompigia naye anaitikia unasemaje? Kisha unaanza kutoa maagizo yako au makatazo yako au huzuni zako au furaha yako na mengine mengi kabisa. Ni hivi hivi ndivyo ambavyo majambo yanavyofanyika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi zinakwenda kupatikana. Watakunu qad katabta alkalimati fi kafika, na hapo utakuwa umeandika maneno katika kiganja chako. Fatuqabilu biha wajhahu, maneno yale utakunjua mkono wako utauelekezea katika sehemu ya uso wa rauhun min arruhani, fa innahu yadhillu wa yakhda, bila shaka atakuwa dhalili na atakunyenyekea. Wa idha raa alkitaba fahkum, pindi ambapo atapoyaona tu yale maandishi, fahkum fihi bima turid, basi muamrishe katika yale unayo yataka. Wayutika wayakhdumuka fima tad'u ilaihi, na atakupa na kisha atakutumikia katika yale ambayo wewe unayataka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa illa, kama utafanya hivi katika siku ya kwanza, ifali lailata thania, ikawa hakutokea, basi usiache, fanya pia usiku wa pili. Lakini kama faalta fil awwali, kama uliofanya katika usiku wa kwanza, fanya hivyo, kheri itakwenda kupatikana. Fa idha aradta amalan min hadhihi al-a'mali, sasa iwapo kama utakuwa unataka kufanya jambo miongoni mwa majambo haya, fatabkharu billibani aljawi, kadhalika utafukiza kwa ubani unaoitwa jawi. Watakallam bilkalimat, watukallimu bilkalimat, na utazungumza kwa maneno maratan wahida, mara moja. Waqul, maneno yao utasema hivi: ajibu ya Shaumir wakhfini an ayuni nnasi kullahum fala yarawni yawman au yawmaini au thalathan au ma aradta. Utasema ajibu ya Shaumir, itikia haraka ewe Shaumir, wakhfini, na bila shaka unifiche, an ayuni nnasi kullahum, kutokana na macho ya watu wote. Fala yarauni yauman, wasinione siku nzima, au yaumaini, au hata siku mbili.
Au thalathan, au hata siku tatu. Hakikisha unanitengenezea hijab, watu wasinione. Na nainuka na kwenda katika shughuli zangu, lakini hakuna atakayeniona. Nataka ndani ya masiku mawili matatu, wa haluma jarra, au kuendelea kutokana na kadiri ya mtu anavyotaka katika hali za namna hiyo. Nini kinatokea? Fa innahu, hakika yeye yaksuka hijaba al-ikhtifa, bila shaka atakuvika vazi la kukuficha tilka almudda, katika muda huo. Kumbe kuna vazi la kumficha mtu. Naam, lipo vazi ambalo bila shaka litakuwa na vitu vinavyoitwa al-ihtizazat. Tunapozungumza al-ihtizazat, ni vazi ambalo linakwenda sambamba na energy na taka na mifumo ya mitikisiko, jambo ambalo kama mtu atakuwa katika hali ya namna hiyo atakuwa ni mtu ambaye la yura bil aini almujarradi, hawezi kuonekana katika jicho la kawaida. Hapa kuna ilmu kubwa nitakuja kuitoa katika kipindi kijacho. Kwa nini huyu mtu anakuwa haonekani? Kwa sababu ya ilmu ya ihtizazat, ile mitikisiko na energy zinakuwaje mpaka asiweze kuonekana katika mfumo wa jicho la kawaida katika hali za namna hiyo. Bila shaka kuna ilmu kubwa na pana hapa nitakuja kuitoa, al-akhi Sheikh Hussein bin Duwan. Kisha yule akishakuvisha hilo vazi, ili vazi linakwenda kutokana na muda. Kwa mfano umetaka usionekane ndani ya siku moja, kwa maana masaa 24. Yani kila jinsi unapozidi kusogelea yale masaa 24 na ile power zile ihtizaz inakwenda inapungua. Ndio maana inafikia wakati unaonekana sasa katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Watlub alayhi min al-a'mali ma shit, na umtake akufanyie mambo mengi tu. Fa innahu ya'malu dhalika fi tarfatin ainin, bas bila shaka atayafanya hayo kwa kiasi cha kupepesa jicho. Wattaqillaha, lakini kadhalika tunasema mche Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala fi ibadihi, kwa ajili ya waja wake. Usitumie fursa hii kwa ajili ya kudhulumu watu, usitumie fursa hii kwa ajili ya kuwaibia watu, na wala usitumie fursa hii kwa ajili ya kuleta madhara kwa watu. Na atakayefanya kwa ajili ya kudhulumu au kuleta madhara kwa watu haitakuwa haiwi kabisa, kwa sababu hawa wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mauzauza hawafanyi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wala tujawir ala khalqi, na wala usifanye ujeuri juu ya viumbe wa Allah, illa ala dhalimin, isipokuwa mtu kama ni dhalim apelekewe moto tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, au jabbara au jeuri apelekewe tu tena anid, au aduwin, au adui wa aina yote apelekewe. Wa manistahaqa, na yule ambaye imemstahiki kwake kupata jambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unaona sasa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, haya ndio majambo ambayo bila shaka tumemwona Shaumir ambaye huyu ni mmoja katika wale arwahu ruhani ambaye anaweza kumvisha mtu vazi, yani hijabul ikhtifa, yani vazi la kumficha mtu asiweze kuonekana katika jicho la kawaida katika hali za namna, na hii anakaa kwa masaa au masiku anakuwa katika hali ya namna hiyo, na hii ni kwa sababu ya mifumo ya energy na zile ihtizazat ndizo ambazo zinaweza kumficha yule mwanadamu, lakini siku, yani muda unapozidi kusogea zile ihtizazat zinazidi kushuka, hatimaye sasa anarejea katika ulimwengu unaitwa alalamul mandhur, kwa maana ulimwengu wa vinavyoonekana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo kama mtu anataka kujificha saa mbele za watu, labda ana jambo anataka kulifanya ambalo ni jambo sahihi, lakini watu wamemkalia vibaya, zipo taratibu hizi biidhnillah mtu anaweza kufanya. Na hapa kuna ushirikina wala hakuna uchawi. Kuna watu waongo waongo wanadanganya watu ya kwamba hizi ilmu ni shirki, shirki hiyo. Ukimuuliza naomba aya inayoonyesha ilmu hii ni ushirikina, hana aya atakayozileta na hii ilmu vitu viwili tofauti kabisa. Hadithi atakayoileta na ilmu hii ni vitu viwili tofauti kabisa. Analeta maneno yake yeye na fikra zake yeye kuwapandikizia watu kwa hii ni ushirikina. Shiriki inatoka wapi sasa katika maelezo kama haya?
Wallahi kuna vitu vingine lazima tuamke. Mayahudi wamepandikiza genge la watu wakijiita watu hao ni Waislamu, na wakapewa tenda na kazi maalum kuhakikisha ilmu zote zile kubwa kubwa ziuawe makusudi, ili Waislamu wabakie hivi tulivyobaki sasa hivi, dhalili kweli kweli, hakuna hata tunachoweza kukifanya katika mazingira kama haya. Wallahi mtihani mkubwa katika hali za namna hii. Wanajua kabisa Mayahudi, tukiwaacha Waislamu wasome ilmu vizuri, tena ilmu kubwa kubwa na zenye kutisha na kuogopesha, wanajua lao duniani hakuna. Kwa hali ya namna hii sasa lazima wapenyeze watu. Ibrahim Shabir akapenyeza watu, wakaingia kwenye Uislamu, wakajiita ni Waislamu, wakajiita ni watu wanaoishi katika manhaji yaliyo sawa sawa. Kumbe wahuni maskini wametengenezwa na genge la Kiyahudi ili kuja kuleta madhara na kuhakikisha ilmu zote zile za maana zinapewa majina mabaya na kuondoshwa katika na kupotezwa kabisa katika hali za namna hii. Wallahi hii ni hatari. Tuamke tuzinduke. Tuamke tuzinduke. Elimu hizi hazina ushirikina wala hazina uchawi. Mshirikina ni huyo anayekuambia hii ni shirki, kwa sababu yeye mawazo yake ndio mawazo ya kishirikina katika hali za namna hiyo. Allah atulinde na atunusuru. Fata utaratibu huu. Leo tumeanza kumtazama Shaumir katika sala zima la ikhtifai an ayuni, kwa maana kumfanya mtu kujificha katika macho ya watu. Shaumir pia anaweza kutumika kwa yule mume au mke alomkimbia mumewe au mume alomkimbia mkewe bila sababu maalum za kisharia, na mume bado anamtaka mkewe au na mke bado anamtaka mumewe. Inshallah zipo taratibu tutakuja kueleza katika kipindi cha pili katika kipindi chetu hiki cha uzito wa ilmu hii na dhana potofu juu ya ilmu hii insha Allah.
Inshallah. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda na anwani uzito wa elimu hii na dhana potofu katika jamii ambayo imetuzunguka. Hivyo unaweza kuona namna ambavyo zinaweza kutumika elimu kubwa kabisa ambazo bila shaka Mayahudi wamefanya kazi kubwa mno kuhakikisha leo watu Waislamu duniani wanabaki wanazozana, maulidi ni haramu, ni bid'a, sio bid'a. Watu wameishia huko tu, ikifika Arafa tusimame mfungo, tusimame kule ndo hivi, huku ndo hivi. Watu wameishia hapo tu, kitu ambacho sasa kifika mahala shekhe anachukuliwa mke wake na muhuni na hana cha kumfanya muhuni mwenyewe, lakini shekhe anaibiwa na hana kumfanya huyu mwizi aliyomuibia. Wakati zamani ilikuwa haiwezekani. Shekhe mtu akimwona shekhe ana hofu hata kupita kwenye eneo lake ana hofu. Leo shekhe mzee anakamatwa suruali kama nili, apelekwa Tanganyika jeki hiyo, asimamia vidole chini afiki juu haendi shekhe huyo. Hii ni hatari sana, mambo ambayo tumefikishwa pagumu mno hivi sasa. Watu lazima tukubali kurudi kwenye elimu ambazo zilizoweza kutengeneza nguvu na nishati na uwezo wa kufanya jamii iweze kujua mashekhe wapo, lakini pia wana heshima zao, wana hadhi zao, lakini pia elimu ambazo wako nazo zina uwezo wa kufanya matukio makubwa makubwa, tena kwa watu kuona, sio kwa kusimuliwa. Watu walikuwa wakifanya mambo ya namna hiyo. Sasa ndugu zangu, leo kuna elimu ambayo tumekwenda kuitazama kunako bwana mkubwa huyu, ana uwezo wa kufanya uruhani ambao alikuwa wema kabisa, wanamjua Mwenyezi Mungu, wanaweza kufanya wewe ambaye unanisikiza kunifuatilia muda huu ukafichwa katika macho ya wanadamu ya kawaida, watu wasikuone katika kuanzia siku moja, masiku mawili, siku tatu, au unaweza kwenda wiki, wewe namna unavyotaka, isipokuwa kila taratibu unavyokwenda zinataka utaratibu ufuatwe kama namna unavyotakiwa, ingawa si jambo rahisi kama watu wanavyofikiria. Na watu wakishaona kwamba jambo sio rahisi, hawawezi, halipo likuthibiti ushirikina. Ndio wengi walipofikia mawazoni huko. Ndugu zangu, ukiiona haujui kitu, kaa kimya. Wenye kujua wakija kwambia maana hapa liko hivi liko hivi, maana unajikuta kwamba wewe uliosema haiwezekani halipo, wakuta lipo, utabaki unachekwa. Hivyo kitu cha msingi sana ni kuweza kuzitumia hizi ilmu. Ilmu hizi ni bora sana tuzitumie. Watu walichokifanya wazungu wao, hawa Mayahudi walichokifanya wao, wamezipindua tu, wamezipa jina teknolojia, na wewe umeachwa gizani. Tukifanya wao wametoa tu ile neno kwamba uwezo elimu hizi ambazo zilizokuwa zikitumika na mashehe zimebadilishwa tu jina, leo imekuwa ni teknolojia hiyo hiyo ambayo wewe utakiwa uitumie kwa taratibu zetu za Kiislamu ambazo zitengeneza nishati na nguvu kubwa kwa mashehe na umma na jamii kwa ujumla, zimeondolewa. Sasa umepewa kile kinachoitwa teknolojia. Ni hatari sana ndugu zangu, tunaweza kujificha. Unao maadui wengi wanakuandama.
Kazini, maadui kwako wamekuwa ni wengi mno, wanakushambulia kila wakati. Sasa tumia fursa taratibu huu. Rohani huyu namna alivyo, ana uwezo wa kufanya wewe ukafichwa kadiri ya masiku ambayo wewe utakayoyataka dhidi ya maadui zako, ima wa kazini, maadui zako wa nyumbani, au maadui wa mahala popote ambapo wewe unahisi maadui wapo, basi kwa uwezekano wa kufichwa katika macho ya kawaida una uwezekano upo tena kwa asilimia zote, kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa Allah ameweka ilmu itumike, na mtu ambaye ni mbora ni yule ambaye atakayeweza kuitumia ilmu kwa namna inavyotakiwa kutumika kweli, biidhnillah, kheri nyingi zitapatikana. Hivi kitu cha msingi sana mimi nikwambie tu, unao nafasi ya kuweza kujificha katika macho ya kawaida na ukafanya mambo yako na yakaenda kama unavyotaka na mambo katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Unaweza ukafanya wewe mwenyewe, na kama utaona wewe kufanya hauwezi, basi Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yupo ambaye anaweza kufanyia kwa taratibu ulio makini kabisa na mambo yakaenda katika hali iliyokuwa nzuri na kheri nyingi zikapatikana. Kama ilivyo kawaida, ukimshughulisha mtu akachia kwako kujifanya kwako, lazima ugharamie thamani. Kwa hivyo ukifanya mwenyewe itakuwa jambo zuri, lakini ukitaka kufanyiwa, gharama lazima zifanyike. Na kikubwa namna inavyotakiwa ni kufuata taratibu zinavyotaka, na sio wewe ufuatwe wewe unavyotaka. Ndio taratibu unaweza kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Ni mfano ni wepesi kabisa tuweze kwenda kufunga kipindi chetu, ni kwamba kuna mtu ambaye anatakiwa aongezewe damu, lakini wewe kwa wewe mgonjwa wasema bana, mimi damu hapana, niongezewe tu maji nitapona. Maana yake wewe unataka dokta kufuate wewe, wakati wewe unatakiwa umfuate dokta mwenye taaluma yake inavyotakiwa. Mambo yanakwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Mimi nikwambie tu kipindi hichi, uzito wa elimu hii na dhana potofu ambazo zimewekwa katika jamii, nadhani kitakuzindua sana yale ambayo unahisi kwamba hayawezekani. Wallahi yanawezekana kupitia ilmu, kutokana tu na watu walivyopewa taaluma, sipita taaluma zile, na Allah subhanahu wa ta'ala hana mahala ambapo wewe unahisi panashindikana. Allah anaweza, na anaweza kupitia viumbe wake ameweka ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Tukutane tena katika kipindi chetu hichi cha uzito wa elimu hii na dhana potofu katika jamii, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Utaka kuwasiliana naye Dr. Said Sheikh Yusuf Al-Ghazali, unaweza kuwasiliana naye kupitia namba ya WhatsApp, namba moja kwa moja, ukapiga simu kwa WhatsApp au ukatuma message kwa WhatsApp au ukatuma voice kwa WhatsApp, akaweza kusikiliza, akushauri na kupewa muongozo wa nini kifanyike ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Lakini pia unaweza kupiga simu ya moja kwa moja ya kawaida kupitia namba unazoziona hapo, au kutuma message ya kawaida na kuweza kusikilizwa, kushauriwa na kupewa muongozo kwa nini kifanyike ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Tukutane tena katika wakati mwingine na kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani uzito wa elimu hii na dhana potofu katika jamii, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.